Tukitoka hapo, of course kuna story na kuna huyu judge anaitwa Lawrence Mugambi. So Lawrence Mugambi last week alienda up amejail the acting IG Masengeli. Alibaki amemjail for, ilikuwa ilisemekana ni for 6 months, eh?
6 months.
Yes.
6 months for contempt.
So on Monday ikasemekana kuwa security ya huyo judge ilikuwa taken. Najua, so saizi ana roll around without security. Na hii basically ni Masengeli anamtumia message akimwambia iko nene. Unajua?
Yeah.
Yeah. So of course swali ni judge anahitaji security juu ya nini? Kenya mnafikiria tuko ile level ya states ile ukijail raya inaanza kuhold grudges. Kuzoja states kana kuwaga serious states na hizi makantri zingine kama akina Mexico.
All.
Meiko kina.
Mexico hata waga una jail msee, family yote from nyanya yako juu kila mtu, the whole bloodline inakuwa wiped.
Mko taabani.
Yeah. Pale waga ni serious. Kwanza the cartel.
So kita uko States unataka green card, you get.
Yeah, jo.
Just jail one.
Narcos. Yeah. Ni narcos.
Like my whole lineage.
Inakuwa wiped.
But I think Kenya kuna kuwaga na nini, side ya prosecution. Yeah, that's government prosecutor na hiyo ofisi yake. DPP.
DPP.
Anaitwa ya DPP na hawa kuhukumu wanakuanga na security.
DPP, yeah.
Oh, okay. Oh, nafikiriaga kuna raia inaweza anzisha kitu.
Of course.
But sasa juzi si kuna judge aliuliwa. I think alizikwa leo ama kuna mwenye alishutiwa.
Oh, ule aliniona ule mother.
Huyo Kivuti.
Ule mother, ule alishutwa na kabuda fulani. But huyo buda alikuwa karao.
Huyo buda alikuwa karao.
Wacheki. So alikuwa karao, wife dem yake I think alikuwa
Versus alikuwa
Yeah.
ganinit, alafu akamshoot.
jailed.
I think alimshoot kwa thigh kitu kama hiyo, but like alihit kihatari fulani.
Yeah. So what makes you think raia kuja na nini? Na fimbo ama bokhara?
Yeah.
Karao.
Yenyewe, okay.
Yeah, si lazima amuue, but you know, unaweza lose meno juu ya judgment. But
But sasa security, 'cause mimi na assume sasa ilikuwa security ya kumfikisha kejani na kumtoa kutoka kejani.
yeah.
I think hiyo ni threat to like
Yeah, wanakuaga na majaji.
Itabidi wakuwe kama nini hicho?
wako nao.
Itabidi wakuwe kama Mexico. Mexico unajua kama ifika level majaji wanaingiaga hivi.
Huwezi ona sura yake.
Wamechapa ile ya Kisomalia.
Ile ni
Yeah.
Hijab.
Baba kibaraklava jo, na wewe ni judge jo.
baraklava.
Sura yena kujudge tu na sauti. Iko like hii sauti yako hii.
So mnaenda kujajiana.
Yeah jo.
You can see
Yeah.
Unajudge sauti, anajudge nini?
So usikuwe judge alafu kuwe ni podcaster. Unajua hivyo?
Sasa.
Kwa sababu podcaster kuna vitu mtu husemaga jo.
Yeah.
Zile specific ni wewe.
Like say you are.
Yeah, mimi unajua naweza kuwa pale niko Naweza kuwa pale niko nimefunga wewe kifungo cha miaka 30.
Ndio anajua sauti yako.
Yeah.
Iko ni?
Ndio ni ule msee government agent.
Yeah,
Yeah, watu wajuege. Yeah, alafu kwanza vile anajulikana kama government agent. Yeah.
so yeah, Mexico they wow, inaitwaje kitu hiyo, nini?
Yeah.
Wao ugongesha hivi kama amejipa shughuli.
Yeah. Yeah, like unafunika hiyo sura.
I've seen that. Like wanaigonga kama sha.
Alafu
Kama ameenda.
una make sure umefunika sura yako. So of course kuna wase snitch because ile do waga mob best uletewa kwa like alto like $5 million.
Course. Yeah.
Anambia jo tupatie ule msee ni nani? Jo uko pale anaitwa Ian Thiong'o, alisomea Jamhuri, kulikuwa na vita za ki religion. Niko like that's unnecessary information.
Kuna profile yako yote.
Like acha ni do serious sana.
Dude, Jeez.
Ni do serious. So hiyo ndio shida ya nini.
So
But ni sad sana that impunity imetufikisha hapa. Nacheki like hiyo design ya kuanza kuthreaten wase ati ukini jail nta, alafu huyu msee anafaa kufanya tufuate sheria.
Yeah.
Unacheki like sasa tunafuata sheria gani? But nakuonyesha vile kuna hii Kenya inakuwaga iko na wenyewe. Alafu Masengeli na kani best na Ruto mbaya.
Yeah.
Ajua sana tumianga Ruto jo iko hizi wanataka kurudi kwa streets. Wakirudi kwa streets napiga risasi kabisa. Alafu na niko like, unajua, like,
Yeah. So I
Yeah.
kosa.
think pia inaonyesha like judiciary saa ina independence kabisa. Like juu kama security yao ina withdrawiwa na hata huyu madam, huyu chief justice hakuna kitu anaweza do. Inaonyesha tu like kuna mali orders zinatokea na there's nothing you can do about it. So it's really sad.
Yeah. But at least kitu moja na respect your judiciary is they try. Najua they try. Because hata ukicheki hizi corruption case, Machiki yao alifunga, kuna ira ilifungwa majuzi. Umsa alisema sijui kuna eclampsia hiyo whatever.
Oh, wako na hii nini ya madem.
Ya madem.
Wako na ball.
Hiyo, eh. But so they try. But sasa unapata hiyo public prosecutions na vitu kaa hizo hawafanyi job yao. Alafu vitu zinaenda up zikihappen hivyo.
Plus, if anything, I think this judge aliona, what's the worst that you can do?
Yeah.
Sahi, if anything, hata umse aanguke. Aanguke kwa stairs. Unajua wase wanaanza kuangalia Masengeli.
Yeah.
But he's somehow untouchable because ako na public interest. So I think yeye withdraw your security, ameget security ya around the clock, coverage, media wapi nini.
Yeah.
So yeah.
Saizi kuna vile kwa nini, but there are more dangerous places to be a judge than Kenya. Alafu wacha hata tu digress kidogo. Kuna story fulani ile nilicheki. There are few things we take for granted, yes? And one of the things that we take for granted is freedom of expression in Kenya. For example, yes? Nilikuwa na watch clip fulani ilikuwa ya TZ. Inaanza tu na wamadha wakilia. Na hao madha wanalia juu ya vile mahazi yao wamechukuliwa kwa keja jo. Alafu jo wamechukuliwa kwa keja kwa nini jo? Ku criticize CCM jo. Chama cha Mapinduzi jo. Yeah jo. Mi ni make mistake ati nimeenda TZ niko iko nini? Samia Suluhu amekuwa akifanya nini? Hey, hata kabla Samia Suluhu yako iko jo. Peleka yeye jela, eh.
You don't even nini? But your country ni impunity. I was there over the weekend. And I got myself into trouble. I didn't know if I was walking into trouble.
Aya, ulienda TZ?
Yeah.
Okay. Check it.
Niliwachia game yenu TZ.
Yeah. So we should be going there. Then we win.
Kitu funny, your place inaitwa rooftop. Just across the border. It's just iko tu hapo kwa border. Na it has even more Kenyans than. Kuna wase niliingia hapo nikasikia, iko nene.
Oh.
Nilikuwa like, "Unafanya nini hapa jini?"
Yeah.
So of course nikitembea chini, like vile unaona, hey, this is a nice joint in the middle of nowhere. So they have this signage. And nikaona, let me just take a. And then sasa hapo juu ya signage kulikuwa na flags za Kenya, za East Africa, nini. Sometimes I don't even know why they put those. So nango wewe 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 wewe, nashangaa ni nini?
Sipige picha.
Yeah, mi nashangaa. Nikafikiria maybe they're talking to someone else because I'm just on the grass taking a photo. Ya very beautiful signage yenye mlieka hapa and you expected watu watapiga picha. Mambo nyinyi wewe. Yani bendera ya shushwa alafu na unatembea bado hujasikia firimbi. Naambia ai, kamuuliza boss paka kamkame ni grab mkono. Of course hapo nili change, you can go like, hey buda, hey, what's up? Kaniambia tunakuambia usimame na bado unaendelea kutembea. So ni ile akakamnikana ni point karibu na chini.
Ni karao ama ni raya?
I think the fact that your place unakuanga na a lot of foreigners, I think maybe wanaleta makarao but hawajavaa. Because vile alini grab mkono nilifeel, oh, usi nini, usi bouncer.
Oh, okay.
Na pia hiyo cojones. Walikuwa wawili jo. Kwa wawili. I think vile nilibo, I don't know what I said. Waka walk away. Waka walk away, but hey. Bendera ikiwa lowered kwa club.
Oh.
Unasimama.
Niko joint jo kwa hoteli. Like if you are fucking, you're supposed to stop. Huh?
Yeah.
Yeah.
Stop. Una stop.
Uko mid stroke.
Like,
Unakaachilia.
You hold on.
baby, hold.
Yeah. Alafu unasema
You guy can't come when the flag is low.
check. Wakishamaliza. Sio pigaga firimbi pi.
Yeah.
Alafu anapiga ingine ya kurelease wase.
Yeah.
So uko mid stroke. Ya pili kichapwa. Asante Suluhu. Unaendelea kunini hicho?
Lakini hiyo country bado iko kwa hiyo nini, iko kwa, niliona such a draconian nini whatever tactic sana sana place ya nini ya wase ya kwa nini hospitalities, you know.
Yeah.
I think hata last week kuna opposition leader aliuliwa.
Yeah.
Yeah, kuna opposition leader alidedishwa.
Yeah.
Na Freeman ako free sahi.
Ati?
Freeman Mbowe.
Yeah, Freeman yuko free.
Yeah, so it's
You guys are so mad. Sasa tukienda, I almost went back and told that you ain't shit, ne?
Yeah, wanakuwaga.
Nikaambiwa like, hey dude, acha tu, umejam like Umejamba telewa tu, you're not in that country, so.
So majuzi wamededisha huo msee, alienda pamechomwa na acid, wakabaki wamemchapa na vitu kama hizo.
Na acid bana.
Yeah.
So kuna hiyo design. Alafu unajua kitu sasa inashtua ni une mother, there's a woman at the helm, so you expect a woman to be more calm, because Samia akisema hizi stories ziishe zitaisha, unajua hivyo, unajua akiamua zinaisha zina kuzasa mputiki kama ati zi she's the president.
Yeah.
The same way nani Magufuli aliingia pale joko iko nene kila kitu ilikuwa kuzuta ya Magufuli ndio watu walianza kushangaa jo, akina Tundu Lissu jo.
Yeah.
Tundu aliongezwa ni matundu ama ni nini jo? Yeah.
Ma bullet holes.
What?
Yeah jo, like walimpatia kadhaa.
Damn, man.
Vile alisurvive angekuwa na rap career jo ingebaki imenini sana. So TZ inakuonyesha how Kenya, because there's a lot of stuff we can say in Kenya that you can't say in Tanzania. Hawezi criticize CCM.
No, that's the guy who was left for dead.
That's why nachekigi.
Yeah, Tundu.
Z huyu yes, Tundu Lissu alishutiwa mara kadhaa.
Tundu Lissu. Alafu later he makes, alafu later they make a joke at sijui Simba aitwe Tundu.
Yeah, Tundu, yeah.
What the fuck?
They are called like that. Then Freeman Mbowe alionyeshwa is not a Freeman. Yeah.
Ni jina tu.
That was not a good one. Oh shit.